Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Inaonekana sasa hivi tasnia ya comedy Tanzania ina ushindani mkubwa sana. Kwa upande wako ama kwa upande wenu, kitu gani ambacho kinaweza kumfanya Ringo akaonekana tofauti, au kuonekana yeye ndio king wa comedy Tanzania kuliko wengine ambao wewe unacho?
Kikubwa kwanza Mwenyezi Mungu na namshukuru amenipa kipaji kizuri tu, na pia nina uzoefu, na mimi nasema kuwa changamoto sioni katika comedy, kwa sababu hata hivyo pia watu tunaofanya vizuri kwenye comedy nadhani wanaonekana. Umeona bwana eh? Wapo, kuna mimi, umeona bwana, kuna Kitale Mkude Simba, kuna Alizi Mwanawane kama hivi unavyomuona, kuna Stani Bakola. Umeona bwana? Mimi nadhani tunafanya vizuri, sisi ndio wenye game yetu.
Na hii labda kwa upande wenu, umemzungumzia Kitale, umemzungumzia Stan Bakora, lakini pia yuko Tini, na wewe na wenzio ambao mmekuja nao hapa, ni watu ambao mnaonekana mnafanya vizuri sana. Labda kitu gani ambacho mmekidhamiria hasa katika tasnia ya comedy Tanzania, kwa sababu mmeonekana mnafanya vitu ambavyo tofauti na kwenye soko mnaonekana nyie kila siku. Hii ni kitu gani ambacho kinamefanya mnakuwa hivi?
Kwanza ni nidhamu. Nidhamu ni kila kitu, kwa sababu hata mzee wangu marehemu Mzee Majuto, hata wakati ananianzisha mimi na kunifundisha hizi kazi pia alinifundisha kuwa na nidhamu. Mimi nadhani nidhamu ndo kila kitu kinaweza kufanya wewe udumu katika maisha ya sanaa. Na ndio maana unaona mimi sishuki wala Robert White hashuki, kwa sababu nidhamu ndo kila kitu.
Wasanii wengi sana wanaonekana kutambiana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akisema kwamba yeye ni mkali kwa upande wake. Hii nahisi kweli ni kipimo halisi cha mtu kuonekana mkali kwa kujisifia kwenye peji za Instagram.
Vijana siku hizi wanakuja wengi na watu wakatazi, unajua kila mtu ana kipaji chake. Lakini nadhani mwenyewe mwandishi wa habari umeona hali ilivyotokea hapa, wananchi jinsi gani bado wanatukubali. Umeelewa? Mimi nadhani kizuri wanasema kizuri kinajitembeza. Nadhani leo mmeona nyinyi wenyewe. Kwa mimi sitaki kuongea wala kumzungumzia mtu.
Baada ya hapa, kitu gani ambacho tunacho sasa hivi ambacho tunaingia nacho mjini?
Kipi? Sijakusikia vizuri.
Kitu gani ambacho sasa hivi tunacho tunaingia nacho mjini?
Ni comedy tu.
Na ipi ambayo sasa hivi tuna hot, yani iko hot?
Na sasa hivi nitabezi pia kwenye muziki, pia nitabezi kwenye comedy, lakini nakuja na comedy ya Kiingereza.
Bwana uko na muziki kabisa, unaimba muziki ya Kiingereza.
Nakuja na comedy ya Kiingereza.
Hebu action kidogo ya Kiingereza.
How are you? What is your name? Ndio kitaishia hapo hapo.
Bwana hatari sana.
Asanteni jamani.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.